Simulizi za Mwanaupwa.
Sijui itakuwa kama kilomita ngapi hivi, lakini muhimu ni kwamba inaweza ikachukua pengine kama mwezi mmoja hivi.
Mwezi mmoja? Mbona mbali sana mume wangu.
Mbali wapi rafiki yangu waje kutafuta kuna umbali?
Hapana, nishazoea kuwa na wewe karibu mume wangu. Kwa hiyo sasa nitashindwa, naona kama mwaka.
Usijali, unajua kwa wapenda nao siku moja ni kama mwaka mmoja.
Ni kweli kabisa.
Ya, kwa hiyo hakuna kitakachoharibika. Mimi ninaamini mambo yatakaa vizuri tu.
Inshallah Mwenyezi Mungu.
Kikubwa niombee dua tu mambo yakae vizuri.
Amina, amina mume wangu.
Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba kila kitu kitakaa vizuri na utakuwa mwaminifu kama kwa siku nyingine.
Wala hata usijali mume wangu, nadhani unanielewa vizuri kwamba mimi mkeo ni mwaminifu. Siwezi nikavunja uaminifu wangu kwako hata siku moja.
Nashukuru kusikia hivyo.
Siwezi. Mi pia nakuombea safari njema, Mwenyezi Mungu akujalie wepesi ili uweze kurejea ukiwa salama.
Nashukuru kusikia hivyo. Haya, poa.
Haya.
Basi usijali. Nichukulie begi tuweze kutoka.
Sawa mume wangu.
Usijali, kila kitu kitakaa vizuri.
Siwezi kujali, sawa.
Sawa.
Hello. Waalaikum salaam warahmatullahi. Habari? Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, sijui nyie. Subiri subiri kidogo niweke loud sikusikii. Eh.
Nakwambia hivi,
Ndio.
hali ya baba ni mbaya sana, yaani baba anaumwa sana.
Mlimpeleka hospitali?
Hapana, hatujafanikiwa kwa sababu mwenyewe kama unavyojua huku hali kidogo ni mbaya, kwa hiyo tumeshindwa kupata pesa ya kupeleka hospitali. Sasa tukutaarifu kwanza dada yetu ili tujue tunafanyaje sasa.
Sasa hapa mi nipo peke yangu nyumbani, shemeji yako amesafiri. Hata sielewi nitafanyaje, lakini ninaweza nikajiongeza kidogo, nipate hela kidogo, niwatumie pesa kidogo ili muweze kumpeleka hospitali.
Sasa basi jitahidi, lakini pia jaribu kuongea na shemeji, umpigie simu mwambie, ili na yeye atajue kwamba hali huku kwamba ni mbaya kidogo.
Hapatikani, kasafiri kaenda mbali, hapatikani kabisa.
Ah, basi kama utafanikiwa kumpata ujitahidi hivyo, usisahau kumwambia.
Sawa Huseni, mimi nitaendelea kumwombea baba dua.
Lakini pia na wewe kufika pia kuna umuhimu wake. Kwa hiyo na wewe jitahidi uongee naye akuruhusu uweze kufika ili na wewe uje kumuona.
Sawa Huseni, nimekuelewa mdogo wangu, mpe pole sana.
Sawa, nikutakia majukumu mema dadangu.
Amina, inshallah.
Haya.
Ah.
Mimi sina hata muda wa kukaa kabisa yani.
Kwa nini?
Sina.
Karibu upate hata kifungua kinywa sasa.
Hapana dadangu.
Kwa nini ukai Hussein?
Kikweli dadangu, mambo yamekuwa mabaya. Lakini unajua kazi ya Mungu haina makosa.
Kwa nini unasema hivyo?
Nakwambia hivi dadangu, kwa sababu kama ambavyo kipindi cha nyuma nilikupigia simu nikakwambia kuwa hali ya baba ni mbaya sana, alikuwa anaumwa. Ninavyozungumza hivi na wewe, nasikitika kukwambia kwamba baba yetu ametutoka. Kwa hiyo nimekuja kukupa taarifa hii haraka ili uweze kujiandaa.
Hussein, ni kweli baba amefariki?
Naam dada. Ndiyo, nakwambia kweli kabisa. Baba ametutoka, amefariki, lakini kuwa na subira. Na hivi sasa inabidi nikamwambie ndugu wengine kwenda kwamba na wewe ujiandae haraka ili uweze kufika msibani.
Sasa Hussein, mimi nitafanyaje jamani?
Jitahidi tu dadangu, kuwa na subira. Kuwa na subira.
Shemeji yako hayupo.
Jitahidi uongee naye, wasiliane naye, umpigie simu, umtafute kadri ya uwezo wako ili na wewe uweze kufika msibani. Wacha sasa hivi nikamwambie ndugu wengine ili na wao waweze kufika kwenye msiba. Kuwa na subira dadangu, kazi ya Mungu haina makosa. Kwa heri.
Hussein.
Kwa heri. Na kusubiri msibani na wewe uweze kufika.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Baba yangu jamani. Baba. Baba. Oh, baba. Inna lillahi. Oh, baba. Mwenyezi Mungu, muondolee babangu adhabu ya kabri. Oh. Mwana upwa, utarudi lini? Utarudi lini mume wangu mwana upwa? Babangu amefariki, njoo uje umzike mkweo.
Pole sana mke wangu.
Asante mume wangu.
Na ilikuwaje sasa au kuondoka na kwenda nyumbani?
Mume wangu mwenyewe unaelewa sheria ya dini hairuhusu mwanamke kuondoka kama mumewe hayupo. Kwa hiyo ilinishinda mimi kuondoka kwenda kwenye mazishi.
Ni kweli, lakini tukiachilia mbali kuumwa kwa baba, hata kufariki, yani hata msibani.
Hata kama jambo kubwa mume wangu, ningefanya nini na sheria ya dini hairuhusu. Ndio maana nilishindwa mume wangu kuondoka.
Pole sana mke wangu.
Asante.
Naamini nimepata mke bora sana, tofauti na wanawake wengine wa mjini ambao hata katika mambo madogo ambayo ungeweza kuwa wanaomba ruhusa, wao huwa hawaombi ruhusa. Mke wangu umeonyesha ucha Mungu hali ya juu sana. Maki angekuwa mwingine kwa kadhia hizi, kwa hakika angeenda na nisingemlaumu.
Ila nilishindwa mume wangu. Nafuata maagizo ya Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu akudumishe mke wangu.
Amin.
Kwa hakika nazidi kukupenda na sitokuacha na kuahidi.
Amin.
Tutakwenda leo baadaye kwa ajili ya kuhani.
Sawa mume wangu.
Relax, nisharudi.
Sawa mume wangu.
Twakuomba rehema zako